Ya kijamii yanajiandaa kuelekea kotini kupinga kuidhinishwa kwa Maisha Card, wakisema kwamba rais anakosea kuanzisha mchakato wa Maisha Card bila ya kuwahusisha Wakenya ipasavyo na bila kuwahakikishia Wakenya kwamba data yao iko salama. Mashirika hayo yanasema kwamba utoaji wa kadi hizi hauna tofauti yoyote na Huduma Namba ambao ulisitishwa mahakamani chini ya uongozi wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Vuta ni kuvute kati ya serikali na mashirika ya kijamii yameanza kushuhudiwa kuhusiana na mchakato wa kuidhinisha kitambulisho cha kidijitali kwa jina Maisha Card. Tayari mashirika hayo yameikosoa serikali kwa kufanya mipango ya kuidhinisha mchakato huo bila kuwahusisha wananchi na kuweka wazi kwamba data yao italindwa ipasavyo.
Na tutaangalia loophole ziko wapi, mawakili wetu wataziseal zile loophole, tutarudisha tena mahakamani. Maanake it's just a matter of changing from Huduma to UPI. Tutarudisha pale pale mahakamani, alafu tuone kitakachotokea.
Katika barua kwa Wizara ya Ndani, mashirika hayo yanaitaka serikali kubuni sheria ipasavyo itakayoongoza mchakato huo na pia kuhakikisha Wakenya wote wamepata vitambulisho vyao.
To conduct meaningful nationwide public participation on the proposed legal framework, any draft regulations, and the system design. 3, abolishment of vetting, ID vetting for all Kenyans.
Shughuli hii ambayo inatarajiwa kugharimu serikali takriban shilingi bilioni 1 inatarajiwa kuanza tarehe 29 mwezi wa 9. Tayari kuna hofu kwamba jamii nyingi ambazo zimetengwa kama vile Wanubi watajipata matatani, hasa wanapotafuta stakabadhi muhimu.
Condition yetu hiyo team itakuja na memorandum ambayo la kwanza reason kwa nini Mnubi anakuwa vetted. Ya pili, lazima tuwe na good regulation na good policy, sio regulation ambayo wabunge wetu wanaenda kutoa huko.
Serikali iliyopita ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa imezindua Huduma Namba ambayo ilipata pingamizi katika mahakama ya juu, mahakama ikisema kwamba wanajopo hawakufanya athari ya majaribio kabla ya kutolewa kwa kadi hizo. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.